Haleluya, haleluya! Habari yako na Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Kweli na Uzima. Mimi ni dada Esther, niruhusu nikukaribishe kwa furaha sana siku ya leo katika kipindi hiki chetu cha Injili, na nikushukuru sana kwa kujumuika nami siku hii ya leo. Asante kwa kuwa hapa kila wakati, hata tunapopata kupokea mafunzo ya Mungu, tukifahamu na tukipata kuishi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, na nianze leo kwa kuwashukuru wale wote ambao wamefuata Facebook page yangu ambayo ni Esther Mwikali hii ambayo ninaitumia sasa hivi. Wale wana like, wale mnaacha jumbe zenu pale na kusema ya kwamba ujumbe ni mzuri na unabariki. Nami pia nawapongeza na kuwashukuru kwa kuwa sehemu ya kipindi hiki, na pia wale wana share hii broadcast, Mungu awabariki sana sana sana, kwa sababu tunazidi na kuwafikia wengi na neno la Mungu ili liweze kutenda kazi ambayo Mungu angetaka lifanye katika maisha ya wanadamu, kwa sababu neno la Mungu lina faida nyingi sana na linatenda kazi nyingi na kazi yote katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo ninawashukuru sana na ninawasihi muendelee kufanya hivyo hivyo, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Na hata kabla hatujaenda sana, nataka niwasilishe tangazo ambalo ni bora zaidi na ni la baraka kwetu sisi ambao ni sehemu ya kipindi hiki. Hatujasonga sana, hatujakuwa hapa muda mrefu sana, lakini Mungu ametujalia kipindi hiki kimeweza kuzaa kipindi kingine ambacho ni cha lugha ya Kikamba. Hatujaanza kuwasilisha kipindi kile, lakini kitaanza kuenda hewani siku ya Jumapili kuanzia saa 9 za jioni. Kwa hivyo ninakusihi wewe ambaye ni sehemu ya kipindi hiki cha Kiswahili ya kwamba kama unamfahamu rafiki ambaye anaweza akaelewa lugha ya Kikamba, si lazima akuwe Mkamba. Siku hizi watu wanaweza wakaelewa lugha nyingi zaidi, labda mbili hata tatu kuendelea. Kwa hivyo kama una marafiki ambao unajua katika marafiki wako katika mtandao wa Facebook unao ambao wanaelewa hii lugha. Kwa hivyo nitakusihi ya kwamba hapo chini kuna video ambayo inaonyesha hicho kipindi kitakuwa saa ngapi na kinahusiana na nini. Kwa hivyo nitakusihi uende pale, uende upate kushare hiyo video clip ili tuweze kupatana na wao siku ya Jumapili, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tukiendelea kutumainia Mungu kuona hatua ambaye anatupeleka, ninamwamini sana mwaka huu kwamba atatuongeza, atatupanua. Tukikumbuka neno la mwaka ambalo nilisema sisi katika huduma ya Love Arena Ministries na mchungaji Pastor Fantas Jogu, tulisema ni mwaka wa kuongezeka na kuzaa na kupanuka, kwa maana Mungu amekuwa akituandaa kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo tunatumainia Mungu atatuongeza, atatupanua hata katika kipindi hiki cha Kweli na Uzima. Yote ni kwa ajili ya kujengwa kwa mwili wa Kristo na kupanuka kwa ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa sababu yetu sisi, lakini ni kwa sababu ya yeye aliyetuita. Ninaamini ya kwamba hilo limefika kwako kwa namna iliyo mwafaka zaidi, na utafanya hivyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivyo tuombe hata ninapowasilisha somo letu la leo ambalo ni tukimtazama Yesu. Baba yetu, tunakushukuru. Wewe ni mwema sana, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni wa ajabu. Unapendeza Bwana katika maisha yetu. Asante kwa kutulinda, kwa kutuhifadhi, kwa kumuhifadhi Bwana hata mtazamaji huyu ambaye ni sehemu ya kipindi hiki Bwana, tunakushukuru Mfalme. Na tunaomba Bwana hata wakati na kama huu tunapoketi kusikia kutoka kwako Bwana, zungumza nasi kupitia kwa Roho yako Mtakatifu Bwana, wasilisha neno lako. Tuna kiu, tuna njaa Bwana, tulishe Bwana, tunywishe kwa neno lako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu wa Mungu uliye mwalimu aliye bora zaidi, tufunze, lifunue neno hili kwetu Bwana, ili tupate kumjua zaidi Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu Bwana.
Tunakupenda na tunakuinua. Wakati huu ni wako, chukua usukani, tenda sawa na mapenzi yako. Ni kwa ajili ya jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina, amina, amina. Nikukaribisha mara tena. Hii ni Kweli na Uzima. Mimi ni dada Esther. Mada yetu siku hii ya leo ni tukimtazama Yesu. Tunasoma kutoka kitabu cha Waibrania sura yake ya 12 mstari wa 2. Najua ni mstari ambao wale ambao labda kwa muda umekuwa katika imani ya Kikristo unaufahamu. Si mstari mgeni, lakini ninataka niuwasilishe kwetu siku ya leo kwa njia ile ambayo Mungu ataturuhusu kuufahamu na kuujua ili tukapate kuishi. Nitasoma Waibrania sura yake 12 mstari wa 2 inasema, tukimtazama Yesu Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Nianze kwa kusema hivi, wakati mwingi tunaposikia mstari huu, na imekuwa hivyo hata kwangu kwa muda mrefu, tunapata kuelewa, tunajitia moyo na kujihimiza ili tuweze, kama tuko katikati ya majaribu na mateso na mambo makubwa ambayo labda ni mazito katika safari yetu ya Kikristo na ya imani, tuweze kumtazama Bwana wetu Yesu Kristo ili tupate kupata tumaini na tupate kufarijika na kuwa na moyo mkuu ambao tunaweza tukastahimili na kushinda yale majaribu. Niseme hilo ni sawa kabisa na ni la kweli, lakini nilipokuwa nikiusoma huu mstari kwa wiki hii nikitafuta jinsi ambavyo na jambo ambalo Mungu angetaka tuzungumzie, nilipata ufunuo mpya na ndio ninauleta kwetu siku hii ya leo. Nianze kwa kuwasilisha kwetu ya hicho kifungu cha mwisho cha mstari huu ambao ni ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hivyo nikakuwa naelewa ya kwamba kile kitu ambacho kinafanya Yesu awe ameinuliwa pahali pa juu sana na ndiye peke yake ambaye neno la Mungu linatuhimiza kumtazama ili ndani yetu kupate kuzalika ustahimilifu na uvumilivu na moyo mkuu ambayo unaweza ukavumilia mambo mazito kama vile Yesu alivumilia msalaba na akadharau aibu, ambayo si jambo rahisi. Ni kwa sababu Yesu alikuwa na huo uwezo ndani yake, kuna hiyo sifa ya kuwa aliweza kustahimili msalaba, kustahimili mateso yote ya msalabani na kudharau aibu. Tunajua ya kwamba katika safari zima ya Yesu kuwepo hapa duniani, swala kuu na huduma kubwa ambayo ilikuwa imemleta ni yeye apate kufa msalabani ili sisi tupate kuokolewa. Kwa hivyo damu yake iweze kutolewa na maisha yake yakuwe dhabihu ili sisi tupate kusamehewa, ili sisi tupate kupatanishwa na Mungu na tufanyike kuwa wana katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alihitajika kustahimili mateso yote ya msalaba na alihitajika kuidharau aibu, ndio sisi tupate kuitanishwa na Mungu na tuupate wokovu, na ndio swala zima la wokovu na imani ya Kikristo. Ndiyo maana kifungu cha mwisho kinasema ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hivyo baada ya Yesu kustahimili msalaba na kudharau aibu, ndiyo maana aliinuliwa sana na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na sisi wote tunajua kulingana na kitabu cha Waefeso na pia Wafilipi, amepewa jina ambalo liko juu ya majina yote, na Biblia inasema mtu awaye yote ambaye ataliitia jina la Yesu atapata kuokolewa. Kwa hivyo Biblia inatuhimiza tumtazame Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitembea katika haya maisha na akapata mateso yaliyokuwa makubwa sana kuliko mtu awaye yeyote yule ambaye amewahi kuishi na yule ambaye ameweza kuisimamia imani. Kwa hivyo Yesu ni mfano bora zaidi wetu sisi kustahimili na sisi kudharau aibu, kwa sababu alifanya vile, na ndiyo maana ako na jina lililo juu ya majina yote. Na kwa hivyo mstari huo siku ya leo ninauwasilisha kwetu kama tukimtazama Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa pamoja na Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu. Na Biblia inaendelea na kusema ya kwamba hilo neno ndilo liliumba ulimwengu, na kama halipo hakuna kitu chochote katikati ya zile vitu ambavyo viliumbwa. Na Biblia inaendelea kusema neno hilo ni Yesu. Yesu alikuwapo kutokea mwanzo na ndiye aliyeumba ulimwengu. Kwa hivyo mimi leo nawasilisha mstari huu kama tukimtazama Yesu, ina maana tukitangamana na neno la Mungu ambalo ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ni neno la Mungu na Yesu mwenyewe ni kweli ya Mungu. Kwa hivyo kumtazama Yesu si kule tu kumwangalia kwa sababu tunataka kuepuka mateso na kusaidika, hilo ni sawa, lakini pia ni kutangamana na yeye ili tunapozidi kumwangalia na kumjua na kufahamu, of course kupitia kwa neno lake, ndani yetu kuweze kuzalika uvumilivu wa kiwango cha juu sana na ustahimilifu ambao utaweza kutusaidia sisi kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka tufanye katika maisha yetu na safari yetu ya Kikristo, na tuweze kufanyika kila kitu chochote ambacho Mungu anataka tufanyike. Ni swala moja kuokoka na ni swala nyingine Kukua katika imani na kubadilishwa na kufanywa upya, ile inaitwa renewal of the spirit, ndio uweze kufikia mahali pa hata mambo yakija yanafanyika nini, hauwezi kuwa mtu ambaye utaondoka katika njia ya imani na ukose kufikia kimo na cheo cha utimilifu wa imani yako ambaye Mungu aliweka kabla msingi ya dunia haijawekwa, wewe kufanyika na wewe kufanya. Kwa hivyo ndani ya Yesu kulihitajika kuwa na ustahimilifu mkubwa na uvumilivu mkubwa na hadhi ya juu sana ambayo ilidharau aibu. Hakuona aibu kama ni jambo lolote, kwa sababu alikuwa macho yake yapo katika msalaba, kwa sababu alikuwa amekuja hapa kuteseka na kufa ni kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo ninawasilisha mstari huu kwetu siku ya leo ya kwamba kumtazama Yesu si kumwangalia tu na kumtumainia na kumtegemea na kumngojea kusaidia na haya mambo yote. Hilo ni zuri na hilo ni la kweli, lakini tulipeleke hatua zaidi ya kwamba kumwangalia Yesu ni macho yako yawe katika neno la Mungu, kwa sababu Yesu ni neno la Mungu. Utangamane naye mpaka umjue sana, mpaka ndani yako kuzalike uvumilivu na ustahimilivu mkubwa ambao utakuwezesha wewe kufikia kimo na cheo cha imani yako na kutenda kazi njema ambayo Mungu anataka uitende. Na ndiyo maana Yesu ndiye mfano bora zaidi na ndiye kiwango cha juu kabisa cha imani. Na ndiyo maana tukishampokea ndani yetu kuna kuwa na kazi ya kubadilishwa na kufanywa upya na kukua na Yesu kuumbika ndani yetu, ili zile sifa zilizoko katika Yesu na alizotembea kwazo hapa duniani ziumbike ndani yetu, ili tuweze kuwa watu ambao wanaweza kustahimili na kuvumilia na kuinuka na kufanyika na kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka tukifanya. Naamini hilo limetufikia kwa njia iliyo mwafaka zaidi. Na kwa sababu Yesu alistahimili msalaba na alidharau aibu, ameketi mahali pa mamlaka, mahali mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hivyo siku hii ya leo tunamtazama Yesu, tunatangamana naye kupitia kwa neno lake, pia kupitia kwa maombi, kupitia kwa ushirika na haya mambo yote, ili ndani yetu kuwe na ustahimilifu mkubwa, ili wakati mmoja Mungu azidi kutuinua kiwango hadi kingine, hadi tufike mahali ambapo anataka tufike katika imani yetu na katika kazi njema ambayo tunaitenda katika ufalme wake. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wake wa tatu, sura yake ya tatu, samahani, mstari wa 18. Biblia inazungumza Wakorintho wa pili sura yake ya 3 mstari wa 18. Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Nilipokuwa nikiandaa somo hili, ni vizuri nitaje hili, nilipata tatizo na changamoto kuhusiana na vile ambavyo mistari hii imewasilishwa katika lugha ya Kiingereza na vile imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Sikupata maana mwafaka kabisa. Nilipokuwa nikisoma kwa Kiswahili, ile mistari ilikuwa inaenda ikipoteza maana na ule uzito ulikuwa katika lugha ya Kiingereza, na hiyo ni changamoto moja ya lugha ya Kiswahili. Lakini hata hivyo najua Mungu atatusaidia na tutaelewana kile ambacho najaribu kusema. Lugha ya Kiswahili inasema tukirudisha utukufu wa Bwana, lakini lugha ya Kiingereza inasema beholding the glory of God. Maana yake ni tunatazama Yesu tukiwaza na tukitaka kujua anafananaje, anakaa aje, na sisi roho zetu, ule mtu wetu wa ndani akimwangalia Yesu na sifa zilizoko katika Yesu na kuzitamani, ile tunaita kuziembrace, na kutaka kujua ni vipi Bwana wetu Yesu Kristo alivyo, kwa sababu Jesus is the glory of God. Yesu ndiye utukufu wa Mungu. Hata Biblia imesema hivyo mahali kwingi sana, na ndiyo maana Biblia inasema tukimtazama kama ni vile alivyo, yani tunamuona ni kama ako katika kioo, kwa sababu tunajua kwa saa hii hayupo na sisi. Lakini unapozidi na kutangamana na neno la Mungu, na ndio maana siku hii ya leo ninahimiza sisi ambao tuwaaminio. Nimekuja kugundua si jambo zito sana, hata kama kwa wengine ni ngumu kuomba kwa Wakristo wengi. Mungu ametusaidia sana pale, kuna neema nyingi ya maombi, na niseme hivyo sana sana mwaka huu. Sijui ni nini inafanyika, anga imefunguka sana kwa maombi. Na nikuhimize wewe kama Ng'ang'ana kuomba, jaribu mwakani huu, anga imefunguka sana. Itakuwa ni wakati ambao Mungu anakusaidia kuinuka katika kiwango chako cha maombi. Tukitoka kwa hilo turudi katika somo letu. Nasema Wakristo wengi hawang'ang'ani sana tunapokuja swala la maombi, lakini wengi sana, na ninasema hivyo pia mimi nikijua, nikiwa nimehisi hilo kwa wakati mwingi sana, tunang'ang'ana sana ikifika kwa kusoma neno na kushirikiana na Mungu katika neno. Ni rahisi kuomba masaa mawili, lakini inaweza kuwa na ugumu fulani kulizamia neno masaa mawili. Utakuta wakati mwingine akili yako inaondoka, unakosa kuwa mtu ambaye unaweza kukaa pale, tufanye ile tunaita kuconcentrate. Uko unaweza kukaa pale na utafakari neno bila akili yako kuyumbayumba na kuibiwa kuenda huku kwa mawazo na huku na huku na huku. Na ninaomba neema siku ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba neema na ishuke katika jina la Yesu, ya kwamba tukue watu ambao wanaweza kulizamia neno la Mungu na tulisome na tulitafakari na tulipende na tutake kulijua na tutake kujua Mungu zaidi, maana ndilo swala zima Biblia inanena katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 3 mstari wa 18. Inasema tukimtazama Yesu, as in tukimwangalia Yesu, na tunaweza tukimwangalia ni kama vile ako katika kioo. Unapotangamana na neno la Mungu unamuona Yesu kabisa. Biblia inasema Jesus is the image of the invisible God. Ukimtazama Yesu, Yesu ndiye mfano fika wa Mungu ambaye hatujamuona. Kwa hivyo kama unaweza ukatangamana na neno kwa ukaribu sana na kwa undani sana na kulizamia na kulitafakari kwa muda na kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana nimesema hapa mara nyingi sana, akili zetu haziwezi zikaelewa fika neno la Mungu, kwa maana liliandikwa na watu ambao walikuwa ndani yao kumepulizwa na Roho wa Mungu. Haikuandikwa na hekima hii, fahamu hii ya akili zetu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo unapotangamana na neno, unatangamana na Yesu mwenyewe. Na unapotangamana na Yesu mwenyewe ni kama vile ako katika kioo. Na Biblia inazungumza mara nyingi sana kusema ya kwamba neno la Mungu ni kama kioo. Na kama wewe unajiangalia katika kioo na unaondoka na kusahau kama vile ulivyokuwa, uko sawa na yule mtu ambaye analisoma neno la Mungu na anapoondoka kuingia katika shughuli zake za maisha, anasahau jinsi ambavyo neno la Mungu lilimzungumzia na jinsi ambavyo lilimwambia. Kwa hivyo Biblia inaposema tunapomwangalia tunaangalia utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo kama vile katika kioo. Ni tunatangamana na neno la Mungu ambalo ni kioo, lakini ndani yake tunaona utukufu wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo kama vile amefichwa katika neno. Kwa hivyo niseme hivi, hautaweza kumtazama Yesu kwa ile njia ambayo namwasilisha siku ya leo, kwa kutangamana na yeye, si ile kumwangalia ule wakati una tatizo na unaondoka. Hapana, ni ile kumwangalia kila wakati kupitia kwa neno lake na kumjua kwa kindani sana, ili ndani yako kuweze kuzalika ustahimilifu mkubwa na nguvu nyingi, mtu wako wa ndani apate kutiwa nguvu na aweze kutiwa nuru na akuwe mvumilivu sana na akuwe mwenye nguvu sana na akuwe mtu ambaye anaweza inuka sana na kufanyika kile ambacho Mungu anataka afanyike na afikie kiu, cheo na kimo cha utimilifu wa imani yake. Basi siku ya leo ninasema ya kwamba tunapozidi na kumwangalia Yesu kama vile katika kioo kupitia kwa neno lake, na amini hilo limeingia na limezama. Biblia inasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Tumekubaliana Jesus is the image of the invisible God. Leo nitatumia kizungu sana ndio ili somo lifike vile nataka lifike na vile Mungu anataka lifike. Tunapomwangalia Yesu ambaye ni mfano wa Mungu ambaye hatujamuona. Na ukumbuke ya kwamba tukimuona Yesu tumemuona Mungu. Alizungumza sana na wanafunzi wake mara nyingi sana, na alikuwa anawaambia mimi ni katika Mungu na Mungu ako ndani yangu. Kwa hivyo sisi ni kimoja. Kwa hivyo kama unaweza ukamtazama Yesu kupitia kwa neno, basi umemuona Mungu. Mungu ambaye wewe unasema hujamuona, umemuona. Na ndio maana ninasema mwaka huu Mungu atusaidie sana na neema nyingi ishuke katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo, utamani sana kutangamana na neno la Mungu. Usihisi kuboeka, usihisi kukosa tamaa, ulipende neno vile ambavyo umependa maombi. Penda na neno, tangamana na neno. Ni kupitia tu kwa neno ambaye utamuona Yesu ni kama unamuona katika kioo, na utabadilishwa kufanana naye. Ukizidi kutazama neno, unazidi kumtazama Yesu na unazidi kubadilishwa kufanana na yeye. Na tunaweza pia tukasema kwa njia nyingine, unabadilishwa kufanana na Baba yako ambaye ni Mungu wa mbinguni. Basi tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Ninasoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18, hatujasonga.
Toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho ya Mungu. Basi ninasema aje, tukirudi kwa mada yetu, tukimtazama Yesu. Kwa hivyo tunapotangamana na neno kwa ukaribu na kwa undani na kulizamia sana kwa muda mrefu na kwa kuconcentrate. Wacha nitumie hilo neno leo kwa sababu sijui kwa Kiswahili linasema nini. Unaweza ukanisaidia hapo kwa jumbe kama unajua. Unapochukua muda wako mwingi na kulizamia neno na lipate nafasi katika maisha yako, na Roho Mtakatifu wa Mungu na kuhakikishia atakusaidia. Ukimuita umwambie nisaidie, nilielewe neno la Mungu, ni yeye alitumika kuliandika, atakusaidia. Muda unaposonga utabadilishwa ufanane na mfano wa Mungu asiyeonekana ambaye ni Yesu. Utabadilishwa ufanane na Yesu na uinuliwe kutoka utukufu kuenda mwingine. Na ndiyo maana nilikuwa nafikiria hili swala ya kwamba Biblia katika kitabu cha Wakolosai sura yako ya kwanza mstari wa 11, sitasoma. Ilizungumza kuhusu mtu wako wa ndani kutiwa nguvu. Mtu wako wa ndani kutiwa nguvu. Na ikazungumza kuhusu uwe mvumilivu na uwe mstahimilifu ukiwa umejaa furaha. Na nashawishika kulisoma. Biblia inasema Wakolosai sura ya kwanza mstari wake wa 11, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya utukufu wa Mungu, mpate kuwa na subira ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Na nilikuwa nawaza jambo hili. Tulioko katika safari ya imani, kila mtu anapitia mambo fulani, na si kwa sababu Mungu hatujali na si kwa sababu hayupo, hapana. Tunajua fika ya kwamba yale mambo ambayo tunayapitia ndiyo yanadhihirisha Mungu fika jinsi alivyo. Ni mwenye nguvu, anatupenda, ana rehema, anaponya, kwa sababu tumepitia haya mambo na tukaona akitusaidia. Lakini tofauti ya watu ambao tunaweza kusema wana nguvu katika mtu wao wa ndani, ama ni Wakristo wenye nguvu, ama ni Wakristo wale tunasema strong, na Mkristo mwingine tunaweza sema huyu ni mdhaifu, ni jinsi ambavyo wanakabiliana na hali zao za kila siku, kwa sababu hakuna mtu ambaye akumbani na hali ambayo inamtia changamoto. Hilo elewa fika. Hata wale ambao unawatazama na kuwatamani na kuona wameenda sana, kwa sababu kuna viwango, utukufu, neema, mafuta na hizo vitu vyote vinatofautiana, lakini nikujulisha ya kwamba hata wale wako juu sana, kuna lile jambo ambalo wanahisi hapa nimesukumwa, lakini kwa sababu Mungu amewasaidia na wamemtazama Yesu, si kwa kule kumtazama nisaidie, si kwa kule kumtazama nipe, lakini kumtazama kupitia kwa kioo ambacho ni neno la Mungu, na ndani yao kukazalika ustahimilifu na uvumilivu mkubwa. Ndio maana unaona wakikaa ni kama hawana tatizo lipo, lakini kwao aliwatingizi kama vile linakutingiza wewe, kwa sababu ndani yako hakujaumbika nguvu na hakujaumbika ustahimilifu na uvumilivu. Kwa hivyo hiyo ndo tofauti ya sisi wote tulioko katika imani, na ni shida kubwa na hatari kubwa kwa yule ambaye yuko nje, kwa sababu tatizo linatupata sote, walioko nje na walioko katika imani. Na wale ambao wako katika imani hawana mahala pa kukimbilia, ndani yao hakuna mizizi, ndani yao hakuna uvumilivu wowote. Mtu wao wa ndani ni dhaifu, hata si dhaifu, hata hajafufuliwa. Kwa sababu tunapookoka tunajua ni mtu yule ndani ambaye alikufa katika shamba la Edeni, wazazi wetu wa kwanza walipoanguka katika dhambi, ndiye anafufuliwa. Ile tunasema quickening of the inner man, quickening of the spiritual man, ile kufufuliwa kwa yule mtu ambaye alikufa, alianguka na akakufa kwa dhambi. Wetu amefufuka na yuko hai, lakini ni jukumu letu tutazame Yesu kupitia kwa kioo cha neno. Ule mtu wa ndani atiwe nguvu na atiwe nuru, hakuwe mtu ambaye anaweza kustahimili na kuvumilia na kuwa na furaha hata katika dhiki. Na ndiyo maana unaweza ukapata matatizo fulani yamekuwepo katika maisha yako, na si kwa sababu Mungu hataki kusaidia, lakini anajua una nguvu la kustahimili haya, na siku ya kesho ukuwe mtu ambaye unaweza kusimama na kushika mwingine mkono na kumuinua, kwa sababu uliweza kuyastahimili. Lakini tatizo hilo hilo mtu aliyeke pale nje ambaye mtu wake wa ndani bado amekufa kwa sababu hajaokoka, linampata siku moja tu na anakosa sababu ya maisha kabisa. Na si kwa kusema tunafurahia vile ambao watu wanajitoa uhai na mambo mengi zaidi, lakini naamini fika pamoja na masomo, pamoja na mashauri ambayo yanatolewa kwa hawa watu, najua Yesu anaweza kusuluhisha hilo, kwa sababu wakimpata Yesu ndani yao kutakuwa na tumaini, ndani yao kutakuwa Na uhai ambao unawaonyesha kando na tatizo hili unaloliona, ndani yako kuna uhai wa Mungu mwenyewe. Na kama watajisalimisha katika kumjua Mungu kwa kutazama neno na kumtazama Yesu kupitia kwa neno lake na kutangamana naye, ule mtu wao wa ndani atatiwa nguvu na hawatakuwa watu wa kuyumbayumba kwa virahisi na kuona ni kama maisha hayana maana, ili siliwezi, kwa nini nipatikane na haya, ili hali kuna mtu ambaye anapitia mazito kuliko yako, lakini katika uso wake kuna tabasamu. Kwa nini? Kwa sababu mtu wake wa ndani ana nguvu. Kwa hivyo niseme hivi, kuna hatari kuokoka na kukaa bila kutangamana na neno la Mungu ambalo ni Yesu mwenyewe, ambalo ni utukufu wa Mungu mwenyewe, ili uweze kubadilishwa kufanana na mfano wa Mungu asiyeonekana ambaye ni Yesu. Uweze kufanana na Yesu. Ndani yake kulikuwa na sifa ya uvumilivu mkubwa na ustahimilifu mkubwa, lakini usipomtazama kupitia kwa kioo cha neno lake, hizo vitu hazitazalika ndani yako na utakuwa mtu ambaye ni mdhaifu sana, na ndiyo maana hautaweza kumsaidia mwingine. Hata inakuwa gumu sana, itakuwa vigumu sana kwako kushuhudia mwingine, kumwambia Yesu ni Bwana na anataka kukuokoa, kwa sababu wewe mwenyewe ni kweli umeokoka, lakini umdhaifu sana ndani, haujaweza kustahimili, haujaweza kuinuka, mtu wako wa ndani hajaweza kutiwa nguvu. Kwa hivyo hauwezi ukasimama kwa ushujaa na kusema Yesu ni mwema, Mungu ni mwema, kwa sababu mtu wako wa ndani umemwacha akiwa dhaifu. Na Mungu amtusaidie sana siku ya leo. Ni ombi langu Mungu atusaidie ustahimilifu, uvumilifu na furaha izalike ndani yetu, mtu wetu wa ndani akishatiwa nguvu. Niliposoma mstari huo, nimesoma wa Wakolosai sura yake wa kwanza mstari wa 11, nilielewa ya kwamba kile ambacho kinapima nguvu za mtu wa ndani ni jinsi ambavyo unaweza kustahimili na jinsi ambavyo unaweza kuvumilia na jinsi ambavyo unaweza kuwa na furaha hata katika dhiki. Kwa sababu mtu wa ndani yupo ndani, hatutajua una nguvu kiasi gani kama matatizo hayatakujia na tuone jinsi unakabiliana nayo. Kwa hivyo Mungu atusaidie siku hii ya leo, tumtazame Yesu kupitia kwa kioo cha neno la Mungu, ili Yesu azalike ndani yetu na tubadilishwe utukufu hadi mwingine, vile ambavyo tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18, utukufu hadi utukufu, tukibadilishwa kufanana na mfano huo huo ambao ni mfano wa Mungu asiyeonekana ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa kumalizia nitaje tu hii mistari ambayo Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Yohana 17:17. Yesu alisema ya kwamba Mungu atakase kupitia kwa neno lako, kwa sababu kweli yako ni neno lako. Kweli la Mungu ndiyo neno la Mungu na ndiyo inatakasa mwanadamu, ndiyo inaweza ikaondoa zile vitu ambavyo vinaweza vikufanye usiwe unafanana na Yesu ambaye alikuokoa. Na ndiyo maana Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye mkamilishaji. Wokovu na imani unaanza na Yesu na kifo chake msalabani, na ndiye cheo cha juu kabisa. Na ndiyo maana ile tunaita perfection, utimilifu utafanyika wakati ambao siku ya mwisho, wakati ambao Yesu mwenyewe atashuka kwa utukufu wake. Ndio kwa sababu wakati huo hatutakuwa na mwili huu, mtu wetu wa ndani atabadilishwa na kuwa mtu ambaye ametiwa utukufu, ile tunaita glorification. Na huo wakati ndio tutafanana fika 100 kwa 100 na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini siku hizi tunazoishi, kwa sababu tuko katika mwili huu na kuna vile unatusitiri kwa kiwango fulani, ndio maana ni mtu wetu wa ndani tu ambaye anaweza kutiwa nguvu ndiye aweze kudhibiti mtu wetu wa nje. Ikuwe ni kweli wewe ni mtu mwili na damu, lakini kile ambacho kinaongoza maisha yako si mwili huu na si damu hii, ni mtu wako wa ndani, kwa sababu ametiwa nguvu, kwa sababu kila siku unamtazama Yesu kupitia kwa kioo cha neno la Mungu. Nitalirudia hilo sana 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 sana. Katika kitabu cha Yohana 14 Yesu akasema, mimi ndiye kweli, mimi ndiye njia na mimi ndiye uzima. Kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo kweli, neno la Mungu ndilo linatakasa, neno la Mungu ndilo mwangaza. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo utasema unamtazama Yesu na ushiriki neno au utangamani na neno, kwa sababu Yesu mwenyewe ni neno. Kwa hivyo kama utamuona Yesu na wewe mwenyewe utabadilishwa kufanana na Yesu, lazima utangamane na neno. Na sisitiza hilo sana sana sana. Hata kama unahisi kushushika namna gani, hata kama unahisi kukosa ile tunaita kukosa hari ya kufanya jambo, Unakosa hali ya kusoma neno, unasema ni gumu, halieleweki. Wewe bakia tu pale, lisome kabisa kwa bidii, na kila siku ambia Mungu, mimi nataka nijue neno, nataka nifahamu neno, nataka hili neno liingie ndani yangu, ndio lilibadilishe nifanane na Bwana wangu Yesu Kristo. Ndio sifa ambalo Yesu alikuwa nazo ziingie ndani yako. Hautashinda dunia kama sifa ambazo zilikuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu hazitakuwa ndani yetu. Kwa hivyo leo hii tunasema nini? Tunasema tunamtazama Yesu, si kwa kumwangalia tu na kumkimbilia wakati mambo yanakuwa magumu. Ni sawa, sikukatazi kufanya hilo, na atakuwa pale kukusaidia hata kabla haujamuita, kwa sababu anaona na anajua unayoyapitia. Lakini changamoto ambayo naileta kwetu siku ya leo, tuwe watu wa kutangamana na neno la Mungu. Usiombe tu, tangamana na neno, kwa sababu pia maombi ambayo ni maneno tu ya mtu hayataleta matunda mengi. Maombi ambayo yanajibiwa ni maombi ambayo yako katika makusudi ya Mungu, na makusudi ya Mungu ni neno la Mungu. Omba neno, kiri neno, tangaza neno, simama kwa neno, tangamana na neno, na siku baada ya nyingine utabadilishwa, ufanywe upya, ufanane na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni utukufu wa Mungu, na utanyuliwa kiwango kwenda kingine, utukufu kwenda mwingine, na sifa zilizoko katika Yesu zizalike ndani yako. Na kwa hiyo tutakuwa tunaweza kusema ninamtazama Yesu, kwa sababu kila siku unabadilishwa kufanana naye. Ninaamini ya kwamba ujumbe huo umetufikia kwa njia iliyo bora zaidi. Mimi nimebarikiwa, ninaamini pia wewe umebarikiwa. Na libarikiwe jina la Mungu na ashukuriwe Mungu kwa kuzungumza nasi. Tuombe hata tunapokamilisha. Baba yetu, tunakushukuru. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakushukuru. Yesu Kristo, tunakushukuru. Wewe ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana. Na tunapotangamana na neno lako, tunajua tunatangamana na wewe kama katika kioo ambacho ni neno lako, na tunajua tunapotangamana na wewe na tunapobadilishwa kufanana na wewe, tunafanana na Baba yetu aliye juu mbinguni, kwa sababu wewe na Baba ni kitu kimoja. Na ulisema kama mtu yeyote atakuamini, na wewe na Baba mtampenda na mtakuja na mtafanya makao ndani yake. Tusaidie tufanane na wewe, tusaidie Bwana utukufu wako uwepo katika mioyo yetu, na tunapotangamana na wewe Bwana tubadilishwe utukufu baada ya mwingine, hatua baada ya nyingine, kiwango baada ya kingine. Bwana tufanane na wewe Yesu. Uvumilivu uzalike ndani yetu, ustahimilifu uzalike ndani yetu Bwana, ili tuweze kufanyika kila kitu ambacho unataka tufanyike, na tuweze kufikia cheo na kimo cha imani yetu, na tuweze kuifanya kazi njema hata katika kufikia kiwango na cheo cha juu kabisa ambacho Bwana wetu Yesu Kristo aliweka tupate kufanyika hata kabla misingi ya dunia haijaumbwa. Bwana tunakupenda. Ndani yetu kuwe hari, ndani yetu kuwe kupenda, ndani yetu kuwe na tamanio na njaa ya kutangamana na wewe katika neno lako Bwana. Hilo ndilo ombi letu Bwana na kilio chetu siku ya leo. Ninamwombea mtazamaji huyu Bwana apende kushiriki katika neno lako. Anapopenda maombi, apende pia na kusoma neno lako na kulielewa na kulitafakari, kwa sababu ni njia pekee ya kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakuinua, libarikiwe jina lako. Hakuna Mungu aliye ni kama wewe. Sisi wana wako tunashukurani. Inuliwa na utukuzwe milele yote. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina, amina, amina. Hii imekuwa Kweli na Uzima. Mimi ni dada Esther. Wale ambao tunaelewa lugha ya Kikamba, na mwambie na marafiki wenu pia, siku ya Jumapili saa 9 tunapatana, na tunaamini ya kwamba Mungu atazungumza na roho zetu. Barikiwa na kuwa na wiki njema. Amen.